The Bible says that they received power.
In the mighty name of Jesus, oh my Father, it is done according to your plan in the mighty name of my Father.
I pray that we may receive power today.
Oh, let it be according to your will, King of glory, oh my Father.
That we may receive power today. In the mighty name of Jesus.
Oh my Lord, at the day of Pentecost, oh my Lord, you Father, in the mighty name of Jesus, it is gonna happen, King of glory, oh my Baba, familia yetu tunaweka mikononi mwako in the mighty name of Jesus.
Somebody pray, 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 pray. Pray for your life. Pray for your family. Don't just see things going wrong and you keep quiet. Pray, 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 pray. Lift up your voice unto the Lord and begin to call His presence and begin to enter into the Spirit.
Hata watoto ambao tumewazaa wote mbele zako in the mighty name of Jesus, oh my Father. Nakuja kinyume na magonjwa in the mighty name of Jesus, oh Lord.
Hey.
Madhabahu yote yanayoinuka kwa ajili ya magonjwa, mfalme wa amani, tunayakataa katika jina la Yesu Kristo in the mighty name of Jesus, oh my Lord.
Oh, Rabazekeyanda Ripa sheketele bayanda.
Remember our parents, King of glory, oh my Father.
Oh, Ramazakayanda Rima Zepo Yakatalabaganda Ribo Zeketele bayanda.
Remember them that are called by our names, King of glory, oh my Father. Oh my Lord, from today, King of glory, oh my Father, poverty won't define us in the mighty name of Jesus.
Hey, Riba Zapo Yakatalabaganda.
Poverty won't define any of us in the mighty name of Jesus, oh my Lord.
When we pray, things begin to happen.
Ah, my Father, oh my Lord, King of glory, oh my Father, shame shall not be part of our lives, oh my Father.
By prayer we can move mountain. That mountain that is standing before you, by prayer you can move it up.
Shame shall not be part of this altar in the mighty name of Jesus, oh my Father.
That mountain that is standing before your family, by prayer you can move it up.
Oh my Lord, that are not going to perform anything, oh my Lord, in the mighty name of Jesus. There's no weapon that are going to be formed, oh my Father, against this altar that is oh my Father, that are going to prosper in the mighty name of Jesus, oh Lord.
Lift up your voice to Him and begin to pray. Hey.
Ah, my Father, my Lord, King of glory, oh my Father, any kind of door that the enemy was trying to intrude unto us, King of glory, oh my Father, we shut it by the blood of Jesus Christ, that indeed, oh my Father, you are worthy to be praised, oh my Lord.
Thank you, Jesus.
Asante sana mfalme wa amani, tunakuinua, tunakuabudu Jehova. Hakika Baba, oh my Lord, King of glory, oh my Father, we worship you, we honor you.
Bwana
Thank you, Jesus, oh my Father.
niinue
You great.
kwa imani, nisimame, nipande milima yote.
Yeah.
E Bwana We can say together, E Bwana, E Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana unipandishe. E Bwana, E Bwana, niinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana unipandishe. Sina tamaa, sina tamaa, mimi nikae mahali pa shaka kamwe, hapo wengi wanakaa kuendelea na E Bwana, E Bwana, niinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana unipandishe. Before we end our service,
Kabla tumalize hii ibada yetu,
I feel like there are people we need to pray together.
nahisi kuna watu tunafaa kuomba pamoja.
You are there.
Uko mahali pale,
You have a desire to pray.
uko na tamani ya kuomba,
But every time you want to pray,
lakini kila wakati unapotamani kuomba,
that spirit of prayer is not there.
roho ya kuomba haiko pale.
It's like you just get tired.
Unasikia tu ni kama umechoka.
You love God with all your heart.
Unapenda Mungu na moyo wako,
But that strength, that energy to pray
Lakini nguvu hiyo ya maombi imekutoka.
has left you. I just want you to come here
Ningependa ukaweze kuja hapa ili tukaweze kuomba pamoja, kwa maana bila maombi
so that we pray together. Because without prayer, there are things that you cannot change.
kuna mambo huwezi badilisha.
Ee Bwana, niinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. Ee Bwana, unipandishe. Bwana,
E Bwana,
niinue,
niinue
kwa imani,
kwa imani,
nisimame,
nisimame, nipande
oh, nipande
milima yote.
milima yote. Ee Bwana, unipandishe.
E Bwana, unipandishe.
You are still there and you want to come?
In the mighty name of Jesus,
Uko mahali pale na bado unahisi kuwa unapaswa ukuje.
You can move closer here. You are still there, you can come.
Oh Lord, Jehovah, you are wonderful.
Uko mahali pale bado, lakini unaweza kuja.
We pray together.
Tuombe pamoja.
You cannot win without prayer.
Huwezi shinda vita bila maombi.
When you don't pray,
Wakati ambapo huombi,
the devil has already won the battle.
shetani ameshinda vita tayari.
I want you to lift up your voice to the Lord and lift up your hands unto him. Holy Ghost,
Oh,
the fire of God.
e Bwana,
Oh God, we thank you.
unipandishe.
Pray. Inueni sauti zenu kwa Bwana.
Kwa imani nisimame,
Oh. The Bible says that men always ought to pray, not to faint.
milima yote.
Most of the time you faint because you don't pray.
E Bwana,
Not that God has not done it, but you lack the capacity to access the spiritual.
unipandishe.
I release that capacity upon your life. I release the spirit of prayer upon your life.
Pande
Oh my God, oh Ramazepo Yakata Labaganda, Ripa Sheketeleba Zekeanda, Ramozebo Yakata Labazekeanda.
ye
Father, in the mighty name of Jesus, we thank you and we worship your God.
Yes, Lord. Yes, Jesus.
Thank you for your servant, oh God. She is before you, oh God, not to seek for things, oh God, not to seek for the physical things, oh God, but she seeks for the spiritual blessing, oh God.
Yes.
Help her in the mighty name of Jesus. Chochote ambacho kilifunga maombi yake Bwana, chochote ambacho kilifunga njia yake ya maombi Baba yangu, ninakiondoa katika jina la Yesu Kristo. Naachilia roho ya maombi katika maisha yake. Naachilia roho ya maombi katika maisha yake, kwamba kutoka siku ya leo Bwana, huyu atasimama mbele zako Bwana, na kwa maana unasema we ni mwaminifu Bwana, utamsikiza. I release the spirit of prayer. I release the spirit of prayer upon this young man, oh God. Your word says that our daughters and our sons shall prophesy. The young men shall see dreams, O King of glory. Father, we cannot prophesy without prayer. We cannot prophesy without seeking you, O God. We cannot see dreams, O King of glory, if we cannot access the control room, O God. I pray for this young man, Jehovah Jireh, that from today, O God, you are giving him the strength of prayer. You are giving him the strength of prayer. Oh, Ramazakayanda. Oh, ripa sheketele baganda.
Oh God, your word says that Hannah prayed. Hannah lifted her voice unto you. And oh God, you heard her prayer. Here is your servant, oh God, an intercessor. She is an intercessor, oh God. You called her, oh God, to intercede on behalf of your work. You called her to intercede on behalf of the church, oh God. But the word says that the enemy comes to steal, to destroy, and to kill. And the enemy can kill the prayer life. The enemy can kill the spiritual life. From this moment, oh God, as your word says that you came that we may have life and have it in abundance, O King of glory. I speak life in her spiritual realm. I speak life in her spiritual realm, oh God. I speak life in her prayer life in the mighty name of Jesus. She will stand and pray for your work, O King of glory. She will intercede on behalf of the family, oh God. She is a warrior, O King of glory. I resuscitate, O King of glory, that that is killed in her life, O King of glory. It is coming back in the mighty name of Jesus. Ninaitisha maombi ambayo Mungu alikupea, kile ambacho Mungu aliweka ndani yako, ninakirudisha katika jina la Yesu. Chochote ambacho kiliuawa, ninakiweka nguvu mara tena. Hey. Receive the power of God. Receive the power of God. I say receive the power of God. Receive the power to speak in tongues. Receive the power to go in the control room and begin to change things and begin to manipulate things and begin to make things work the way the Lord wants them to work. Receive the revelation of God. Oh, Ramazakayanda. Thank you for your daughter, oh God. She's young, O King of glory. She seeks you, O God. Father, I pray for her that as she grows up, O King of glory, Father, the spirit of prayer will be in her, O God. You will lead her, you will direct her in each and every direction, O God. She will become a prayer warrior in the family, O God. She will break the chains in her family, O King of glory, because you are raising her, Almighty Father. You raised David while he was still young, O King of glory, and he conquered the world, O King of glory. She is a conqueror in the mighty name of Jesus. Thank you for your servant, O God. Father, I pray for her. You called her for a reason and for a purpose. You called her for your work, O God. The Bible says that Daniel prayed for 21 days, and on the 21 day, the angel of the Lord appeared to him, O God. Almighty God, I pray for your daughter that whenever she lifts her voice unto you, oh God, the angel will manifest itself, oh God. Oh, hiyo laini ya maombi baba yangu. Huyu ni muombaji mkubwa, huyu ni muombaji wa kimataifa Bwana. Chochote ambacho Bwana kinapingana na laini yake ya uombaji Bwana Jehova, nanena kwamba hakina nguvu na hakina mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Huyu atasimama Bwana. Ninaomba urejesho wa nguvu za maombi katika maisha yake. Ninaomba urejesho Bwana wa kuitana vitu na vikaweze kufanyika. Ninaomba urejesho baba yangu. Ataekelea wagonjwa mikono na watapona. Atanenea Bwana walio na mizigo na mizigo itaondolewa Bwana. Nimemuinua mikononi mwako Jehova Jireh. Baba, mtazame na jicho la huruma. Mtazame na jicho la huruma baba yangu. Oh, Ramazekeanda Ripasheketele baganda Ribazekeanda. The Bible says in Genesis 6 verse number 8 that Noah found favor in the eyes of God. And it is because he walked with God. May you walk with God. May the favor of God be upon you, that you will be favored in nations. You will be favored at your workplace. When men see you, they will see favor. Oh, because you can access the control room. Thank you, Jesus. We worship you and we bless your holy name. In Jesus' mighty name.
Funua neema yako,
Amen. Father, thank you. Thank you.
marafiki wangu wakujue.
You are a God who restores, oh God. You say in the book of Joel that you restore all the years that have been eaten by the locust.
Funua neema yako na kanisa yangu ikujue.
I speak a word of restoration upon your servant. He is a mighty man of war, oh God.
Funua neema yako
I speak a word of restoration upon his life. The prayer life that was taken away from him, I speak restoration in the mighty name of Jesus.
na wazazi wetu wakujue.
I speak restoration. He is a great worshiper. I speak restoration.
Neema yako
He is a worker in your vineyard. I speak restoration, oh God.
na kanisa yote ikujue.
Oh mighty King of glory, chochote kilichoondolewa kwake, chochote kilichochukuliwa na adui Bwana, Baba, nimenena urejesho katika jina la Yesu Kristo.
Neema yako,
Atafanyika muombaji mkubwa Bwana, akaweze kuombea mataifa, akaweze kuombea kazi yako Jehova Jire Bwana.
wayatima wote wakujue.
Mpe nguvu za uombaji, Roho wako Mtakatifu Bwana akaweze kushuka juu yake Jehova.
Neema yako, familia yangu ikujue.
Nimembariki na nimemuinua mbele zako, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen.
Oh, neema yako na kanisa yangu ikujue.
Thank you, Jesus.
Funua neema yako, wanarika wote wakujue. Oh.
Yes, Jesus. Twakupa utukufu wote, Mtakatifu mwenye enzi, kusema ni asanti kwa kunena nasi Baba, kutupea mwelekeo mpya, mfalme wa ajabu, ya kuomba bila kuzimia, mfalme wa amani. Ni ombi la mioyo yetu Baba, kama vile neno lako linasema katika Yohana 14 mstari wa 26, Roho wako Mtakatifu akatufunze na kutukumbusha mambo yote katika jina la Yesu Kristo. Twajiachilia mikononi mwako Roho wa Bwana, mwalimu na mshauri wetu, msaidizi wetu, katupe neema ya kuomba na kusimama katika pengo katika jina la Yesu Kristo. Twaomba na tunashukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umenenewa kama mimi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu akazidizie mtumishi wake na kuwa umebarikiwa na kitu ya kukula ama ya kumshikilia, na tutabarikiwa pamoja. Nataka tukaweze kuinuka na miguu yetu. Wewe ndiye unajua nini hii ulikuwa umekusudia, na sitaki kupoteza wakati. Tuinuke tu na miguu yetu. Hawezi toa ujumbe kama huo kama tubo haina kitu. Anahitaji kula, anahitaji mavazi, anahitaji nyumba ilipwe, uzao uendelee kwa utukufu wa jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa utukufu wa jina la Yesu, nataka ukasimame kwa hii pengo, ukalete kile umepewa na Baba. Mungu anaangalia mioyo, si mfuko, moyo wako. Kwa hivyo ni vyema ujue ya kwamba kile umebarikiwa nacho, kiwe kidogo kiwe kikubwa, Mungu anaiona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna wale wanataka kutoa na simu, Nataka nifungue nafasi hii. Namba ya simu ni 0718 73 60 66. 0718 73 60 66. Ni maandiko inasema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kama uko na cash utaleta hapa kwa madhabahu na Mungu atatubariki. Kama uko na cash utaleta kwa madhabahu na Mungu akaweze kukubariki. Nataka ukitoa ile dhabihu unatoa wakati huu, umebarikiwa na uzao, uko na hatima unataka kufika, nenea hiyo mbegu, ambia Mungu, kumbuka uzao wangu, kumbuka huduma iliyo ndani yangu, nimetoa kwa ajili yako Baba, utukufu kurudie. Napopanda Mungu nikumbuke. Namba ya simu ni 0718 73 60 66. 0718 73 60 66. Nikaweze kukaribisha mama yetu mtumishi ili akaweze kumkaribisha mtumishi wa Mungu anene baraka katika jina la Yesu.
Bwana asifiwe. Acha tumkaribishe Pastor Ken abarikishe wale wote wametoa na wale walikuwa wanatamani, those who had a desire to give but they don't have. This is a blessed church and I know God will do it in his time. We are at a place of rest, so I believe we'll see greater things than this. So welcome, Pastor Ken.
Amen. Praise God. Bwana asifiwe. So kwanza ni kusema asanti for always thinking about me. I'm not that better, but you chose to be a blessing to me and to be a blessing to my life. The Bible says in is it Genesis 8:22 that as the earth remains, seed time and harvest time shall never cease. Kwamba dunia inapozidi kuweko, wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna hautawahi fika mwisho. And that is just a word that I want to declare upon your life, that because you have planted this seed, may you harvest in Jesus name. Kwamba mkaweze kuvuna matunda, kazi zenyu zikaweze kubarikiwa. Wale ambao wameajiriwa, ninawaombea kibali katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao mko na biashara, kwamba mkaweze kuona matunda ya kile ambacho mmekifanya siku ya leo. Baba na Mungu wangu, katika jina la Yesu ninakutukuza mara tena, nasema ni asante. Asante Baba yangu kwa sababu ya watumishi hawa Mungu wangu, ambaye siku ya leo Jehova Jire Bwana walikusudia Bwana na wakapanga wakaweze kuwa wa baraka katika maisha yangu Bwana. Jehova, ninanena kibali, nanena baraka katika maisha yao kama mtumishi wa madhabahu haya Bwana. Baba, ninaomba ukaweze kuwainua, ukaweze kuwatenda mema Baba yangu. Nanena kibali kwa wale ambao wameajiriwa Jehova, kwamba watapendeka, watapata promotion, watainuliwa katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao wanafanya biashara Jehova Jire Bwana, Baba, ninanenea hizo biashara neema yako na kibali chako Bwana, kwamba biashara hizo zitapendeka na watu, zitainuliwa Jehova. Ugumu wowote uliokuwa katika maisha yao Baba, nikiwa katika madhabahu haya, tunauondoa katika jina la Yesu Kristo. Wabariki wapendwa hawa waingiapo na watokapo Bwana. Wabariki Jehova mijini na uwabariki hata mashambani Bwana. Nimetangaza baraka kwa maisha yao nikiwa katika madhabahu haya Bwana. Yoyote atakaye walaani, hiyo laana haitawashika. In the mighty name of Jesus. They are blessed and they are blessed, and it is in the mighty name of Jesus I pray and I believe. Amen.